Asitoboe, asitoboe. Jamani, ananipa mizuka. Hizi zangu hizo. Ah. Nirudi nini? Hakuna kitu kana kujichanganya kokote tupashe.
Mpaka kengele itakapogongwa sema kwamba pambano limekwisha, ndipo tutakapoweza kusema kweli ule uondo wale waliolipia
Twende. Nyaluko la toboi huyo. Tuondoke mnyalu. Kesi zangu hizo. Anipa moja. Nyaluko asitoboe, asitoboe, asitoboe mnyalu.
hiki kilichokuwa kimewaleta ndio hiki hapa ambacho tumekiona katika ubora wake.
Mapema tu huyu. Ah. Mnyalu mapema tu. Iga.
Na hapo wakiwa wanaangalia kile ambacho kitakuwa wakisubiri sasa tamati ya pambano hili.
Ongea vizuri na Mangungu, ongea vizuri na Mangungu, sawa? Ongea vizuri na Mangungu, muda wote unaweza uka welcome.
Wasiwasi Mwabulambo sasa anatupa matokeo.
6.
Jichanganye na wewe nikupashe na wewe.
Jaji namba 3 ametoa pointi 95 kwa 95.
Njoo nikupashe. Nimechanganyikiwa mimi.
Mkiwa mnaenda kulala, ikiwa leo ni tarehe 27, jueni ya kwamba hii ni draw.
Hivi sasa? Hivi pia nimetelezoa kivipi? Draw gani? Draw gani? Nyaluko amepambana. Draw gani jamani? Eh? Nyaluko amepambana, amepiga fight. Chembe Kumutu amepiga. Kivipi draw? Kivipi jamani? Kivipi jamani? Eh? Ah. Sema mnyalu mwenzangu silalamike sana. Wewe rudi Iringa, nishatoa oda kule wakuchinjie.
Mwizi anapiga kweli kama jaa anamwelekeza
Kama ugomvi huu.
Wewe Nkane, alikosea nini huyo?
Nkane kwamba kunjua kama tulivyokuelekeza.
Cheki.
Kibwana anaambia jamani,
Unajua madogo na wanashare demu hao.
Wao wamechukua na wanawake sio bure.
ukisikia kuna pre-season hapa,
Ngumi gani hizo sasa?
Ngumi mvululu.
mseme kamalizia mambo yenu hapa. Ukisikia Bruno Mpalala.
Mbona anapenda kulalamika huyu?
Ndio hilo Mpalala. Bruno Mpalala.
Ona, angalia.
Maana ni zaidi ya makota kota.
Eh.
Twende twende.
Eh.
Bwana hawa jamaa shughuli.
Ah, madogo anashare demu sio bure, mimi naambia.
Hata boxer haijui, boxer haijui.
Eh.
Upande wa Nkane ametupa Meja Semunyu mwenyewe. Sio kona ya Nkane.
Kweli ngumi jiwe.
Wana michezo ambao career yao iko katika mpira wa miguu na hii ilikuwa ni exhibition.
Ah, sio bure madogo anashare demu sio bure.
Ufafanuzi bila shaka Semunyu.
Tuwapige vizuri waseme ukweli.
Kuna hela hapa pesa au ni tusikie matokeo.
Sio kupigana. Wanataka wa check check. Eh. Eh.
Itakuwa ni draw.
Pambano ulikuwa ni mkali kweli kweli.
Eh. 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 Eh.
Pambano
Ah, huyo.
Unasema kuna ugomvi wa kawaida huko? Ama dogo ashia demu mimi naambia.
jaji namba 1 ametoa 8 na jaji namba 2 ametoa 8.
Adamu yeye atakuwa mweusi, hawezi akawa mweupe.
Jaji namba 3 ametoa 8 na jaji namba ametoa 8.
Acha suluhu.
Kwa hiyo matokeo ni draw.
Ado kivipi?
Ah ah.
Kivipi jamani, kivipi?
Very nice, very nice.
Ah.
It is what it is.
Kivipi?
Kila mmoja tafuta explanation pia taulo haijarushwa taulo kwamba Nkane kashindwa wala Kibwana kashindwa.
Si wana hasira wote, sio dogo wote wana hasira. Jamani.
Imerushwa taulo kwamba hawa wachezaji sasa wanaenda pre-season.
Ah.
Muda wowote sasa hivi wanachukuliwa hapa na kuondoka. Kwa hiyo muda wao wa ndege ushafika huu wa kwenda kwenye pre-season. Sawa bwana Aidan?
Sawa sawa.
Hawawezi wakaendelea kupigana wakati muda tayari umeshakamilika.
Ah.
Taulo iliyorushwa maana yake ni kwamba hili pambano na unajua wamezoea kona hii au kona hii. Hili taulo limerushwa kutoka kwa mgeni rasmi.
Neutral corner. Taulo imerushwa kutoka kwenye neutral corner.
Ah, mgeni rasmi.
Neutral corner.
Ndugu mgeni rasmi.
It is what it is.
Tuna maneno kutoka kwa ndugu mgeni rasmi.
Lakini raha yake ni mahojiano.
Kuna ladha fulani hivi tumeikosa.
Tujiunge na
Ah, asante. Ah, Mandonga mtu kazi. Mimi timu Mandonga, huyu timu kapotea, si wewe timu gani?
Hata sauti yenyewe kaonekana.
Ah, kaoneka kaoneka eh.
Kaoneka.
Ehe, ndugu yangu aliogopa kubeti, anasema mpaka hii round iishe, round imeisha sasa. Tumewekeana shilingi ngapi shilingi ngapi?
Onekana basi hata 10,000 10,000.
Weka jiwe, weka jiwe, weka jiwe, weka jiwe.
Wewe hii naomba nikae nao. Mimi nikawa
Mandonga anashinda, weka jiwe, weka jiwe.
hela ninayo.
Unayo? Iko wapi? Iko wapi?
Na. Hii nakupa, mimi nakupa tu hii hapa. Hii itakutosha hii.
Aya, weka hiyo, leta hiyo 10,000 tuweke hapo.
Basi weka 10,000 kwa 5,000. 10,000 kwa 5,000.
Weka hapo.
A few moments later.
Ah.
Ah ah.
Mimi nasema nimembetia bondia, kumbe nimembetia mcheza vibuno.
Tuliopo ndani
Cheki mnavyomsingizia Mungu. Mambo yenu wazee mnajificha kwenye chaka kujifanya msalia Mungu. Na ashindi, mimi nakwambia Mandonga lazima ashinde. Twende mpe ameshinda.
matokeo kutoka kwa majaji yako mikononi mwangu na ni kama ifuatavyo: Pointi 55 kwa 59, ambapo hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea nyanja za juu kusini sio mwingine bali ni Shaban.
Kaonekana Leta langu, leta langu, leta langu, leta langu.
Ndio kama nilikwambia pigana unanengua. Pigana unanengua, pigana unanengua. Sasa mimi nimepoteza hela yangu. Hapo unacheza nini sasa? Unacheza nini? Umeuza mechi, najua umeuza. Hata hivyo tukipigwa tumepigwa, tukipiga tumepigwa tu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein?
Tu yeye. Ah, mchumba. Najua nilikuwa na hofu. Maana sasa hivi wanasema watu wanasema afike ndio utoe nauli. So utume nauli afu asifike. Sasa wewe nimetuma nauli na umefika. Najisikia furaha. Yaani furaha fulani hivi nakapata wewe leo. Hujui. Sasa mchumba, najua tu mambo siku ngapi hizo kutafuta tafuta uje afu uje. Najua tu mambo litingo, kuna mambo yalikukabidhi. So kwamba ulikuwa hutaki kuja, basi tu mambo yalikabidhi. Sasa mchumba, welcome to my house yo.
Baby sana, naomba nipokee simu. Eh, halo shangazi.
Kumekucha, kumekucha.
Nakuja, nakuja.
Nini tena?
Baby, nitakujulisha sawa?
Jamani, jamani. Ukisikia tonge limepokonyoka mdomoni ndo hii. Nimekariri jina mashangazi tutakutana. Vipi na huyu bwana? Baada ya kufunga mlango nani?
Jesus. Jesus.
Sema kabisa bwana wewe kanema kangu mjini wananiambia oa nyumbani. Ona sasa. Wewe usiguse mtungi wa gesi utalipuka.
Oh, mimi siwezi kuoa single mother. Ukiwa una mwanaume ambaye hakuhudumii, huyo ni takataka, atakuja kuue. Kuna siku atakuibia simu huyo mbwa. Mwanaume asiyekutoa huduma, asiyejua umuhimu wa mwanamke wake, kuna siku atakuachia ujauzito, atakukimbia, utawatesa watu, utageuka kituko, kila mtu atakushangaa, atakucheka. Huyo mwanaume uliye naye kama anashindwa kukuhudumia, anashindwa kukupa hela ya saluni, anashindwa kukupa hela ya kucha, anashindwa kukupa hela ya matumizi yako, nyumba unayoishi unajilipia kodi. Siku akikupa ujauzito, huyo mbwa atakukimbia na hautamuona tena, na anaweza akauza mpaka vitu vyako vya ndani, akauza na simu, kwa sababu huyo mwanaume yoyote asiyempa mwanamke wake fedha ni mwizi.
Msikilize mwenzako huyo tu akamsikiliza kabisa, afu mwenzako kilini, mwenzako ana figo zote mbili.
Hana figo zote mbili, angeishije kwa mfano? Hao ndo wanaume wanaojitambua.
Nitambua wapi? Wewe sema tu anajitambua, unamjua? Anajitambua wapi?
Jirani zangu. Majirani.
Nini?
Vipi, mbona kuna mizozo kwema humo?
Wewe vipi wewe ya kuhusu? Niambie.
Ah, jirani leo nimekuona bwana umeingia na mgeni, vipi yupo?
Ngeni yupo wewe.
Ah, hebu samahani fungua kidogo pazia hapa nimuone na mimi bwana. Vipi jirani langu kama?
Kwa hiyo sijui wewe.
Wema shemeji.
Ah, shemeji umekula au nakulisha story tu huyo?
Amekula jana, amekula.
Eh?
Ya kuhusu ondoka bwana.
Ah, mimi nauliza tu jamani kwa wema.
Sasa kaka nakuhusu si uende.
Ah, sawa, lakini mimi nimeuliza kwa nia njema tu, amekula?
Kwani lazima ujue, nenda.
Eti shemeji umekula?
Shem.
Eh?
Mbona chakula kizuri? Kwani una mke?
Ah, mimi sina mke, bali mimi unajua mimi nilivyo, mimi ni mtu mkubwa. Eh? Nimewapigia Kisina restaurant, wameleta delivery mpaka nyumbani. Na anapatikana mkabala na Mlimani City. Na wana baya. Umeenda kwa kizuri kizuri.
Eti.
Eh, njoo ule nyumbani kwangu.
Aya usiana na demu wangu, akisinia huko.
Sasa ajala shemeji aje yale kwangu, shemeji njoo ule kwangu basi.
Atakula mimi.
Hata uzembe bwana, huyu mwanamke anamweka ndani ya kibubu huyo. Hem, njoo ukule chakula shemeji ndani.
Nije huko kwa.
Njoo, usiogope, njoo ndani kwangu.
Wewe bwana, nipenda mimi chakula.
Asa, sawa lakini chakula nakula tu.
Mama we.
Eh, twende shemeji kalie ndani. Usijali. Oh, chukua na hiki hapa kitakusaidia.
Acha ujinga moyo na nani chakula.
Chukua kitakusaidia.
Wewe acha ujinga wewe. Demu wangu huyu. Wewe. Jirani. Jirani. Jirani dada msimjue dada yako mimi nakwambia. Wewe. Vipi mwanangu?
Baadaye basi.
Eh?
Baadaye kula tu, mimi na nani huko.
Uzi.
Teknolojia. Teknolojia. Teknolojia.
Bibi mimi nakwambia leo utoki.
Toki. Yaani mimi hata ukinipa EF, nipe sijui Tabora ukaniwekea na Barcelona. Barcelona lazima pigwe.
Unajiamini nini wewe mzee?
Hiyo hiyo hiyo. Goal! Nakwambia mimi hata ukinipa si ili mradi tu kikubwa tu kuna hiyo timu Ronaldo yupo.
Wewe mzee unajua mimi sielewi.
Ah, nakubamiza.
Nashangaa umechukua nasi mimi na PSG ila.
Kikubwa Ronaldo, kikubwa Ronaldo. Si unaona amekuweka.
Wewe mzee mimi nakwambia mimi sikuelewi.
Hiyo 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 hiyo. Goal! Umeona sasa?
Mama we.
Umeona sasa? Hivi samani mjukuu wangu, ili upige shuti golini unatakiwa ubonyeze wapi hapo?
Sasa umenifungaje kama pa kupiga shuti pa juu? Sasa umenifungaje? Nashangaa makipa wanne wanne watatu watatu mimi sielewi akipa wamejaa kwenye goli. Sasa kumbe mzee, kwa nini unanifunga funga hapo mimi sielewi hadi pa kupiga shuti pa juu? Eh?
Basi kama ndio hivyo tuendelee.
Aha. Nini hicho?
Teknolojia.
Aha.
Teknolojia.
Mtoto mdogo.
Teknolojia.
Mtoto mdogo tena. Bibi mdogo unaanza kutumia mavitu. Ona nini?
Teknolojia.
Ndio maana mimi sielewi golini.
Teknolojia. Teknolojia. Na una bahati bila kunigundua hii teknolojia ningekubamiza hata goli 50.
Au sio?
Sasa tuishie hapa hapa, nimekupiga goli 2.
Ah, mimi rudisha, sijajua nishachomoa kitu, rudisha. Kipalango dasi nimetoa, tuendelee, rudisha tu nikuonyeshe nyonja.
Nisikilize ili tuendelee kuheshimiana humu ndani.
Tuishie hapa hapa nionekane nimekufa.
Bibi tulia hapa nikushenyente, chukua nikushenyente, chukua nikushenyente.
Hapana, ili tuendelee kuheshimiana mimi na wewe humu ndani. Yanatosha niliyokufunga mawili. Yanatosha ili tuendelee. Unataka kunifunga magoli tuanze kudharauliana?
Muone kwanza. Uvivu tu wa kuokoka.
Sana na minya hii TV haiwaki leo. Na haijawahi sumbua. Remote. Nzara.
Na.
Njoo, njoo hapa, njoo haraka. Kaa hapa.
Nimechoka.
Umechoka, asante.
Ukinituma hapa siendi.
Huna kazi lakini unachoka. Samani mjukuu wangu, nawasha TV pale haiwaki, shida nini?
Sikukwambia nani hiyo nilikuwa naruka hapa sambasuti hapa. Bahati mbaya nikagonga kisigino. Kisigino kinauma bibi.
Kwa hii sebule imekuwa uwanja wa kurukia samaso, tumeenda kurukia TV. Kama mguu unauma, kwani usingevunjika wewe? Nikakuvalisha rihogo utembee na muogo wiki nzima, unaenda kuvunja TV. Unajua gharama ya TV?
Sasa bibi kuumia sasa na mimi na
Nisikilize vizuri. Juzi umevunja glasi nikakuacha. Juzi ukavunja vyombo vya udongo nikakuacha. Jana umevunja kabati nimekuacha. Sasa leo umevunja TV. Hivi nyie mnaniweka kati, wewe unavunja vitu, babu yako ananivunja moyo.
sema cha kushukuru wote tunakuwa tuko salama, vitu ndio vinavunjika. Bora sisi tuwe salama, utu kwanza bibi, tushukuru Mungu. Amen.
Oho, kwa wewe na babu yako muwe salama, ila mimi moyo wangu ndo unyong'onye. Kifupi mnataka kunizika kabla sijafika umri wa kwenda kwa baba, si ndio hivyo? Wewe unavunja vitu, babu yako ananivunja moyo. Yaani nachanganyikiwa, usinione hivi. Kwanza toka kabisa, toka. Limo tumetafuna.
Utanunua ingine.
Nitanunua kiinua mgongo umenipa wewe. Haya, beti nimeng'atang'ata, mfuniko wa remote uko wapi?
Ndio basi mimi nitakulipa na kujengezea kabosi.
Nisikilize. Hivi unavyonifanyia mimi hivi, na we utakuwa, nitakuja kukulipa siku.
Utafika nilipokuwa, utafika.
We Mungu mwema, nitafika. Toka kwanza, nenda jikoni kabla sijaenda kukagua vingine, utakuwa umeshavunja vitu.
Afu mtu akupeleka ndani.
Peleka hata nani mtoto kalinuka kanda. Ndio maana nawaambia mnavunja vitu, mnakuja mnanivunja moyo. Kaeni huko, nisikilize vizuri. Tena ilikuwa unarudi kwa bibi yako yule mwingine. Bali ya kukaa mimi na mtoto anavunja hiki anavunja hiki, babu yake na anakuja ananivunja moyo. Kiufupi, mvunjiko ndani ya moyo wangu.
Eh. Eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Eh.
Jesus! Jesus. Jesus.